Ndugu wanahabari, nimeita kwa ajili ya mwenendo wetu ule ule kwa ajili ya utekelezaji wa majukumu ya Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, ambayo Mheshimiwa Rais ameipa dhamana kuhakikisha inahudumia wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii nipenda kuchukua fursa hii katika kutoa taarifa na kuwapa maelekezo mbalimbali katika taasisi ambazo tunaziongoza, ambao Mheshimiwa Rais ametupa ridhaa ya kwamba tuweze kuhudumia vyema wananchi kupitia ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Kama mjuavyo kwamba mamlaka za serikali za mitaa toka serikali ya awamu ya tano ilivyoundwa, ambapo Mheshimiwa Rais kupata ridhaa, ofisi hii imerudi chini ya ofisi mwenyewe Rais mwenyewe Dr. John Pombe Magufuli, na tumekuwa tukifanya kazi kubwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba kipindi hichi tunabadilisha utendaji wa kazi na mwenendo wa ukusanyaji wa mapato katika mamlaka ya serikali za mitaa. Kama mnavyojua kwamba siku za nyuma hali ya ukusanyaji wa mapato ilikuwa ni mbaya sana, lakini kipindi cha miaka 5 tuliamua kuweka mkakati wa kutosha kuboresha ukusanyaji wa mapato katika mamlaka ya serikali za mitaa na taasisi zake. Na hivyo ndio maana tumeweza kupata mafanikio. Kwa mfano, katika mwaka wa fedha 2019/2020 ukusanyaji wa mapato katika mamlaka ya serikali za mitaa, wakati tulifanya reconciliation ya taarifa ya mwisho, makusanyo yameongezeka mpaka kufikia wastani wa asilimia 94, ambao ni tofauti na huko nyuma ambapo kipindi cha nyuma ukusanyaji ulikuwa wastani kati ya asilimia 60 mpaka 70. Kwa hiyo kipindi cha miaka hii mitano kumekuwa na mafanikio makubwa sana katika ukusanyaji wa mapato. Hata hivyo kumeendelea na utaratibu wa ukusanyaji wa mapato, lakini hasa kutumia mifumo ya kielektroniki. Ndio maana leo hii nachukua fursa hii kwa ajili ya kutoa maelekezo katika halmashauri zote. Kwanza, juzi juzi nilikuwa nikifanya zoezi la kufanya ziara katika mikoa mbalimbali katika swala zima kusisitiza swala zima la ukusanyaji wa mapato. Katika maeneo yote nilikopitia nimeona wakurugenzi wakijitahidi katika harakati za kuendelea kukusanya mapato, lakini hata hivyo sisitizo langu ni kwamba mamlaka za serikali za mitaa, nilichobaini ni kwamba kuendelea kukazia swala zima la upotevu wa mapato, hasa matumizi sahihi ya POS mashine za ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo leo hii naomba kutoa maelekezo tena kwa wakurugenzi wote na wale wote wanaohusika katika ukusanyaji wa mapato katika mamlaka ya serikali za mitaa wahakikishe kwamba matumizi sahihi ya mifumo ya kielektroniki inazingatiwa. Lengo kubwa ni kwamba tutapofika mwishoni mwa mwaka tuwe tumehakikisha kwamba mapato yote yaliyokusudiwa yameweza kukusanywa vizuri. Lakini jambo la pili, taasisi nyingine ambayo ofisi ya TAMISEMI inaisimamia ni TARURA, ambao ni wakala wa barabara vijijini na mijini. Kwa TARURA kuna mapato ambayo yanakusanywa katika maeneo hayo. Sasa leo hii nilipenda kutoa, ukiangalia katika kipindi cha mwaka wa fedha 2019/2020, TARURA ilijiwekea malengo ya kukusanya shilingi bilioni 20.266 na mpaka mwaka ulivyoisha ilikusanya shilingi bilioni 19.164 ambayo ni sawa na asilimia 95. Na katika mwaka wa fedha 2020/21 iliweka malengo ya kukusanya shilingi bilioni 24.47 na imeweza kukusanya shilingi bilioni 24.407. Na imekusanya mpaka kipindi hicho wastani wa asilimia 40 tu ya malengo yote, maana yake ni shilingi bilioni 9. Kwa hiyo kikubwa zaidi sijaridhika kabisa na ukusanyaji wa mapato katika upande huo. Kwa maana moja au nyingine, nimeona kwamba nilivyofuatilia kwa ukaribu, nimeona kuna uvujifu mkubwa na hasa kuna vyanzo vingi vya ukusanyaji wa mapato katika upande wa TARURA havijasimamiwa ipasavyo. Kwa mfano, ukiangalia katika regulation kuna vyanzo vingine vingi, kwa mfano electric pole, kuna water pipes, kuna sewage pipes, kuna telephone underground cables, kuna gas and oil pipes, kuna fiber optic cables na kuna parking areas. Lakini TARURA kipindi chote hichi wamejielekeza katika kukusanya katika maeneo makubwa mawili ya parking fees pamoja na fiber optic. Kwa hiyo unakuja kwamba kuna maeneo mengi sana yanakosa kukusanywa. Katika hili ina maana kwamba lengo letu la kukusanya mapato tunajikuta kwamba kuna maeneo mengi sana, na hata nilipopitia katika manispaa mbalimbali bado ukusanyaji wa mapato haujakuwa wa umakini zaidi. Katika njia moja au nyingine, katika eneo hili sijalizika na ukusanyaji wa mapato kwa upande wa TARURA.
Kwa maana moja au nyingine, naomba kuchukua fursa hii kumwagiza mtendaji mkuu wa TARURA ahakikishe kwamba apitie maeneo yote ambayo TARURA inapaswa kukusanya mapato kwa mujibu wa regulation ambazo zimesainiwa tarehe 2 mwezi Desemba 2013, kwamba maeneo yote ambayo nimeona kati ya maeneo takriban 8 ni maeneo mawili tu ambayo TARURA imejikita katika ukusanyaji wa mapato na maeneo mengine ninaamini kwamba maeneo haya mengine yote yamekosa fursa ya vizuri ya kukusanywa mapato yake. Katika hilo ndio maana namwagiza mtendaji mkuu wangu wa TARURA Engineer Victor Seif ahakikishe kwamba aje na mkakati, na ninatoa siku 21 kuanzia tarehe ya leo. TARURA ije na mkakati wa jinsi gani inakuja kuhakikisha vyanzo vyote ambavyo vinapaswa kukusanywa na TARURA, na mkakati huo ukamilike ndani ya siku 21. Nipate taarifa hiyo kwamba wanakuja na mkakati gani kubainisha vyanzo vyote, kuweka mikakati ya vyanzo vyote vilivyoainishwa katika regulation, jinsi gani vyanzo hivyo vinaenda kukusanywa, kwa lengo kubwa kwamba fedha hizi zikikusanywa zitaweza kutusaidia katika ujenzi wa miundombinu, kwa sababu nikifahamu wazi katika mamlaka ya serikali za mitaa ambao mtandao wa barabara ni mkubwa sana, tunahitaji fedha zile kutoka katika mifuko mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma vizuri. Kwa hiyo ninatoa siku 21, yani manake ni wiki tatu, kwa mtendaji mkuu wa TARURA aje ofisini kwangu na mkakati wa maeneo yote ambayo jinsi gani TARURA itakusanya maeneo hayo, na hilo zoezi hilo naagiza likamilike ndani ya siku 21, kwa lengo ni kwamba kuisaidia taasisi na lengo kubwa tupate fedha kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wetu. Na niendelee kuwaomba wananchi wote kuendelea kushirikiana na serikali katika kutoa tozo na ushuru mbalimbali uliowekwa kwa mujibu wa sheria na kanuni, kwa lengo kubwa ni kwamba serikali iweze kupata fedha iweze kutimiza vizuri wajibu wake. Niwatake watendaji wote wanaohusika katika maeneo mbalimbali waweze kuwajibika ipasavyo, hasa katika ajenda ya ukusanyaji wa mapato. Jambo hili ni kipaumbele chetu cha sasa katika ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo ninaamini ndani ya wiki hizo tatu TARURA itakuja na mkakati huo wa kutosha wa jinsi gani inaenda kukusanya kila eneo lililoainishwa kwa mujibu wa kanuni za mwaka 2013. Lengo kubwa ni kwamba mfuko uweze kujaa fedha za kuweza kusaidia kwenda kuwasaidia wananchi, tukijua wazi mvua zikinyesha malalamiko ya wananchi yanakuwa makubwa kutokana na uchakavu na uharibifu wa miundombinu unasababishwa na mvua. Kwa hiyo tuna jukumu la kila sababu kuhakikisha tunapata fedha kwa lengo la kwenda kuhakikisha tunawahudumia wananchi. Mwisho kabisa niwatakie sherehe njema za Christmas ambayo tunaamini tunaanza hapo kesho, lakini vile vile mwaka mpya, na niwaombe Watanzania wote tukashiriki kwa amani na usalama sherehe zetu hizi, lakini wale watumishi wote katika mamlaka za serikali za mitaa, nikianzia ofisi kuu, mikoa, wilaya, halmashauri mpaka katika ngazi za vitongoji, niwashukuru sana kwa kufanya kazi kwa pamoja katika kipindi hichi cha miaka yote hii mitano, na mwaka huu sasa tukiwa tumeanza na mwaka 2020 lakini tukimaliza sasa siku chache, imani yangu kwamba tutaendelea kuwajibika kama tulivyoendelea kuwajibika katika kipindi chote kwa lengo kubwa la kuwahudumia wananchi. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, ibariki TAMISEMI yetu. Asante sana kunisikiliza.